Bongo FM Dodoma. Tunapasiana, tunampa yule, yule anampa yule, yani kampa kampa tena.
Naam, tumerejea tena kwenye Kampa Kampa Tena, ambapo siku ya leo tutazungumzia ama tutasikia mahojiano maalum kutoka kwa mchezaji wa KMC, striker la kutumainiwa, Waziri
Striker la kufanyaje? Striker la kutumainiwa.
Zaidi ya Dube.
Waziri Shentembo ambaye yupo pale KMC, ambaye amewahi kupita Dodoma Jiji.
Ni Mtanzania?
Yes.
Sijamuona kwenye kikosi.
Amewahi kupita Dodoma Jiji, amewahi kupita Young African na sasa yupo pale KMC.
Alimaliza zaidi ya goli 10 wakati Mbao anashuka daraja.
Huyu hapa.
Waziri Junior Shentembo, King of CCM Kirumba.
Afu ndo wake. Sasa hii hapa sauti yake kwanza, nasikilizaga bao la asubuhi, ilikuwa swali letu la kwanza. Huyu hapa Waziri Junior Shentembo.
Mimi ni Waziri Junior, nasikiliza bao la asubuhi kutoka Bongo FM 90.0 Dar es Salaam. Mimi ni Waziri Junior, nasikiliza bao la asubuhi kutoka Bongo FM 90.0 Dar es Salaam.
Umekuwa na mwendelezo mzuri sana kwenye ligi kuu msimu huu, na watu wakalifaa misimu mitatu minne nyuma wakati upo na Mbao ulikuwa ni moja pia ya msimu wako mzuri. Nini ambacho umekifanya msimu huu ambacho kimekufanya umerejea kwenye ile nyakati zako bora?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kikubwa ni focus tu. Sababu ukiwa una malengo ya kutaka kufika sehemu fulani, so lazima utilie maanani. Yapo mawazo mengi ya kukatishana tamaa, lakini kila mtu na akili yake. So akili yako inapokutuma ufanye jambo, basi unaweza kufanya jambo.
Mwalimu ni kama amekupatia, ni sehemu gani ambayo unahisi amefanya kitu cha ziada kuweza kukupa nyakati nzuri ukiwa na KMC?
Kwanza katika jambo kubwa ambalo mwalimu anaisemaga ni nidhamu. Mchezaji ukiwa na nidhamu bana unafanikiwa. So ukiwa hivyo unakuwa unamsikiliza mazoezini na unakuwa unasikilizana na wachezaji wenzako. Alafu unatimiza yale ambayo yeye anataka ufanye.
Wakati msimu huu unaanza, nini ambacho ulikuwa unakifikiria zaidi, na wakati msimu huu unaendelea, nini mipango yako zaidi, kwa sababu tayari tumeshakuona unaanza kufukuzana na wale wafungaji ambao wapo juu yako kidogo?
Kwanza timu kama timu tulikuwa na mipango ya kumaliza nafasi 4 za juu, na ndo focus yetu mpaka leo. Na mimi kwenye kufunga maswali mengi yanaulizwa sana, lakini mimi ni kufunga tu, mwishoni tuta count. Yeah.
Ni mshambuliaji gani ambaye anakupa shida kwamba ukimtizama unamuona huyu hapa kuna kitu ambacho natakiwa kufanya cha ziada sana?
Angekuwepo Boko, angekuwa na magoli labda 9 au 7 kwenda mbele.
Ndio.
Naamini Boko angebeba kiatu.
Na vipi katika nyakati hizi ambazo umecheza hivi karibuni, ni beki gani ambaye unaona da ile mechi alinisumbua sana nisiwezi kusahau?
Sidhani kama, lakini kujuana tu, lakini sidhani kama kuna beki ambaye amenisumbua, sababu wengi walikuwa wanaongelea mabeki wa Simba, lakini nilishai kutana na mabeki zaidi yao kina Pascal Wawa wa Moto akiwa Azam, ya, lakini nilishai kufunga goli mbele ya Pascal Wawa, so ni kawaida.
Umepita kwenye vilabu vikubwa ambavyo vina majina makubwa, Yanga, Azam, umepita pia Mbao, umepita Toto Africans. Nini ambacho unakiona cha tofauti katika hizo timu zote ulizopita mpaka hivi sasa upo na KMC?
Kitu cha kwanza kabisa, timu zote nimepita, support nimeiona kwa wachezaji wenzangu na viongozi na KMC pia, sababu KMC imekuwa sasa ni familia ambao ni familia kubwa tu kwa wachezaji na viongozi na fans. So Mwanza KMC, Kama nyumbani.
Ndio sehemu kama nyumbani.
Yeah.
Kulikuwa na mjadala hivi karibuni uliibuka kama siku 3-4 hivi zilizopita, tukawa tunajadili kwamba kati ya Dube na wewe, watu wengi wakakaa upande wako kwamba namba zinakubeba zaidi. Wewe kwa namna ambavyo uliusikia, uliupokeaje, na baada ya kuupokea nini ambacho kilikuja kichwani kwako?
Unajua kwenye mpira ili uwe bora lazima ushindanishwe. Sababu Messi anashindana na Ronaldo.
Yes.
Kwa hiyo ile kule kushindanishwa ndo kunawapa wao challenge ya kufanya majambo. Dube namuheshimu sana kama best striker Mgeni alotoka nje kuja huku na akiwa Azam amefanya vitu vizuri. Na Dube ananiheshimu na ananikubali pia, sababu tuna share baadhi ya vitu, idea kwenye simu. So siwezi kumpinga.
Juzi tulikuwa na chukuchuku hapa, tukawa tunazungumza kwamba moja ya sehemu ambazo zinakupa ubora sana pia ukicheza na Awesu Awesu. Kwako ukiwa KMC pale, kuna namna, kuna mchezaji ambaye unahisi kama anakupatia sana ukiwa unacheza naye uwanjani?
Itategemea na formation mwalimu atakayokuja nayo. Kwa sababu utakayepangwa naye mkipeana maelekezo kwa wakati ule mnaweza mkafanya jambo. Lakini Awesu ni mtu ambaye ana jicho la tatu la kuona, la kupiga pasi za mwisho. Yeah.
Unawaambia nini washambuliaji wengine ambapo hivi karibuni kumekuwa na mijadala kwamba wachezaji wetu sana mara nyingi kufikisha goli zaidi ya 10 kuendelea kwenye misimu zaidi ya 5 mfululizo imekuwa ni ngumu sana. Nini ambacho unawaambia watu wengine ambao wanasikiliza, kwa sababu wewe tayari umeshapita kwenye field hiyo?
Wawasapoti wa wachezaji wa Kitanzania kwa sababu yani mimi mifano yote mimi narudi kwa Bocco.
Yes.
Yani light kama Bocco angekuwa anacheza hadi sasa basi angekuwa top scorer, kwa sababu misimu mingi ya nyuma Bocco anamaliza na goli 15, 16, akachukua kiatu.
Yeah. Ndio.
So mifano mingi mimi John Bocco. Kama yeye anaweza basi kuna wengine wakisapotiwa wataweza.
Wanaweza.
Yupo Lusajo. Yeah.
Sawa, nakushukuru sana.
Asante. Mimi ni Waziri Junior, nasikiliza Bao la Asubuhi kutoka Bongo FM 90.0 Dar es Salaam.
Naam, huyu ni Waziri Junior Shentembo akizungumza na Chelo Tengana, producer wetu, wakifanya mahojiano.
Mtetezi wa mambo ya waziri.
Na ujue mimi sikushangaa kusikia.
Kuna ujumbe nimeuona hapa, nimeushangaa sana kwenye YouTube yetu ya Bongo FM. Nimeushangaa. Ngoja niusome hapa. Nimpasue kidogo. Anasema yuko wapi ile? Anasema anaitwa Emmanuel Mgesi wa Makambako, Njombe. Anasema nyie si juzi tu mlimlinganisha Waziri Junior na Dube viwango vyao. Leo nini tena? Si mlisema ni mshambuliaji wa kawaida sana.
Kwani
Sasa leo mbona mnatokwa na mapovu kuacha timu ya taifa? Huyu alikuwa anasikiliza bao la asubuhi au la mchana au la jioni?
sawa.
Maana bao la asubuhi Chelu Tengano anataka kung'oka na mic hapa.
Anataka kupiga mtu.
Mimi sijashangaa sana kusikia waziri akizungumza, lakini nilichovutiwa nacho amezungumza very very professional. Yaani katika kitu ambacho amekizungumza sijasikia hata kimoja akiweka kama vile ambavyo kuna spana humu ndani zikitoka kwa kichwa kimoja humu. Ndio angekuwa waziri. Tungekoma. Chisano, umesikiza mahojiano mwanzo hadi mwisho, umesikia amezungumza kuhusu Dube na vitu vingine vingi. Kitu gani hasa ambacho umevutiwa na waziri na ukaona pengine akikaza tu inakuwa sio flop tena, inakuwa ni klasi yake?
Kuna mambo ambayo waziri lazima nimpongeze. Kwa mfano, ametambua daraja lake la ubora sio daraja ambalo yuko Prince Dube. Yeye ni mchezaji mzuri, lakini amekubali kwamba wako wachezaji ambao wanafanya vizuri, na ni miongoni mwa wachezaji wachache ambao wanaweza wakakwambia wazi kwamba mchezaji fulani ni mchezaji mzuri. Na pia namna ambavyo amemzungumzia Captain John Raphael Bocco akiwa kwenye zama zake za ubora wake miaka 400 iliyopita huko, John Raphael Bocco alikuwa kweli ni miongoni mwa washambuliaji wazawa ambao walikuwa na namba nzuri za kufunga. Ukimsikiliza Waziri Junior Shentembo anakuambia kwa angekuwepo Bocco kwenye msimu huu kwa fomu yake nzuri, let's say angekuwa na magoli 7 au 8. Hapo alikuwa yeye Waziri Junior mwenye magoli 11, anaamini ingekuwa ni ngumu kuchukua kiatu kama John Bocco angekuwepo kwenye hiyo chart. Kwa hiyo kuna namna ambavyo amewakubali wachezaji wenzake ambao wanacheza nao kwenye ligi moja, lakini kitu ambacho kwa waziri nafikiri kinapaswa kuongezeka ni kutengeneza mazingira atakayomfanya awe ni mchezaji mwenye mwendelezo mzuri, asiwake kwenye mechi mbili tatu alafu mechi moja anapotea, anarudi tena mechi moja na anapotea tena. Kikubwa kwa Waziri Junior kinachohitajika ni consistency, na wachezaji wazuri huwa ndo wanajitofautisha hapo na wachezaji wa kawaida. Mchezaji mzuri huwa ana uwezo wa kukupa Kilicho bora kwa muda mrefu, anakuwa na muendelezo. Mchezaji wa kawaida huwa anakuwa na on and off nyingi. Kwa hiyo Waziri anatakiwa kujitofautisha yeye kama anataka kufika kwenye hizo level za wachezaji ambao wanaimbwa kama wachezaji wazuri. Lakini pia Waziri Junior Shentembo, kama kuna kitu ambacho nafikiri tunapaswa kumpa credit, tumpongeze kwa namna ambavyo ameondoka Young Africans akaenda kujitafuta kwingine na sasa hivi anakuwa mshambuliaji mzao ambaye ana goli nyingi kwenye ligi yetu. Ni ngumu sana, tumewaona wachezaji wakishaondoka klabu hizi mbili, Simba au Yanga, alafu wakienda kwenye timu za madaraja ya kati wakawa na ubora mkubwa. Kwa hiyo kwa Waziri Junior Shentembo, kwangu mimi nafikiria zaidi ukimtazama namna ambavyo amecheza msimu huu mpaka sasa, amecheza vizuri, ana vitu vichache ambavyo anatakiwa kuviongeza. Kwa mfano nilizungumza, Waziri Junior anahitaji kuwa na uwezo wa kubaki na mlinzi mmoja akampunguza. Yaani kwenye 1v1 awe na uwezo wa kushinda, kwenye 1v2 awe na uwezo wa kushinda. Ikitokea move imetokea Waziri ana mabeki wawili wako njiani, awe na uwezo wa kuwapunguza au akiwa na beki mmoja, kwa sababu huko ndiko ambako kutamfanya yeye aweze kuonekana ni mchezaji special. Ukiwa mchezaji ambaye una uwezo wa kuipa timu yako matokeo, hilo ni jambo moja kubwa sana ambalo Waziri Junior amekuwa nalo msimu huu, na kwangu namtazama kama miongoni mwa watu ambao sasa hivi anajitengenezea changamoto mwenyewe. Kwa mfano kwenye historia yake ya mpira wa miguu kwenye msimu huu ambao anakutana na wachezaji wa kigeni wenye viwango vikubwa kama kina Aziz Ki, lakini pia yuko Faisal Salum, mchezaji mwingine mzao anacheza kwenye eneo la kiungo ambaye ana magoli mengi. Waziri anachokipata hapo ni funzo, na funzo linakuja kwa sababu wale wanacheza timu kubwa wamezungukwa na wachezaji wazuri kuliko wachezaji waliomzunguka Waziri, lakini ana uwezo wa kuwakimbiza. My take ni kwamba msimu ujao Waziri anapaswa kujua kitu cha kwanza kitakachomhukumu, hatoshindanishwa na wachezaji wengine, atashindanishwa na Waziri Junior Shentembo atakayekuwa kwenye msimu huu ameperform vipi.
Kabisa.
Kwa hiyo kwenye goli 11 ambazo amefikisha mpaka sasa hivi, mpaka ligi inaisha, kama atafikisha goli 15 sio mbaya, lakini msimu ujao watu wataanza kumjaji Waziri kutokana na performance yake ya msimu ujao na magoli ambayo amefunga msimu huu, na watu hawatomuelewa kama hatofika huko. Na yeye mwenyewe kipimo cha kujiona kama ana develop ni kujiona anaweza kutoka pale ambapo ameweka alama msimu huu, alama ya msimu ujao inatakiwa kuwa kubwa, na huko ndiko anaweza akarudi tena kwenye soko la usajili na akadimandi pesa nyingi, na watu lazima watampa, kwa sababu watu wanaangalia trend yako kwenye hiyo misimu miwili. Msimu uliopita ulikuwa na goli zaidi ya 10, msimu uliofuata ulikuwaje? Ulikuwa na consistency, yes. Maana yake una uwezo wa kudimandi kitu kikubwa. Hata hapo hapo KMC ukawaambia sasa hivi nataka kupewa zaidi ya hapa kwa sababu nilichokitoa ni hiki kwenye hii misimu miwili. Kwa hiyo Waziri Junior mimi bado namuona ana muda wa kuendelea kufanya vizuri. Anachopaswa kukifanya ni kujitunza na kuwa na hayo mazingira mazuri ya kuandaliwa awe ni mchezaji mwenye muendelezo.
Oscar, ukimsikiliza kwa makini Waziri Junior unaona kabisa bado anazitaka Simba na Yanga. Bado anataka kucheza juu na kurejea katika zile timu ambazo zina nafasi ya kumuonyesha katika soko la kimataifa. Na unafikiri Simba na Yanga bado zinaweza zikamtaka na yeye Waziri, kwa sababu kuna kumtaka ama kuitaka timu na timu kukutaka pia?
Nafikiri kwa kile ambacho anakifanya ndani ya uwanja, bado nafasi hiyo ipo, kwa sababu kuna mastrika ambao wanapewa nafasi Simba na Yanga. Utofauti tu ni kwamba mchezaji akiwa mgeni watu wanampa muda, watu wanamvumilia, watu hawaoni shida kusubiri, na wakiamini kwamba anaweza akawaonesha kitu. Lakini kwa upande wa striker ambaye ni mzawa, changamoto ni kwamba watu wanapomuona uwanjani wanataka immediate aweke mpira wavuni, na asipoweka wanamkatia tamaa, yani ndani ya muda mfupi, wakiwa hawaamini kwamba anaweza akafanya jambo. Kwa hiyo pressure yake, yes, kwa hiyo pressure yake inakuwa ni kubwa anapokuwa kwenye hizi timu kubwa.
Umenikumbusha Konkoni na Chisano.
Kwa hiyo kwa klasi yake, kwa kila anachokionyesha, ukiwa unahitaji quality ya striker mzawa, mi naamini hata Yanga hawakufanya maamuzi sahihi kumwacha Waziri Junior aondoke, kwa sababu baada ya Waziri ni striker gani mzawa ambao alikuwa naye ambao alikuwa na uwezo wa kufanya kitu?
Hawakufanya.
Wamesubiri mpaka kumpandisha Clement Mzize kutoka timu ya vijana, ambaye na yeye nguvu kubwa ya Nabi Mwinyi Zahera ndio ikawafanya waaminike, lakini for me nadhani hawakufanya maamuzi sahihi.
Hawakufanya maamuzi sahihi Chisano, wakati umezungumza huku ndo kumempa tena nafasi.
No, Yanga walikuwa sahihi. Nitakupa sababu. Yuko kiongozi wa Yanga, sitaki kumtaja, Aliniambia wakati wamemsaini Waziri Junior Shentembo kutokana na performance yake ambayo alikuwa nayo msimu uliopita. Akasema wakati tumemsajili niliwahi kumwambia Waziri kwamba hapa sasa hivi hakuna mshambuliaji ambaye anatazamwa kuliko wewe. Kwa hiyo ukifanya vizuri watu wote watakuimba kwa sababu unacheza Yanga. Kwa hiyo alikuwa akimuhusia kwamba anatakiwa kufanya vitu vingi extra ili kujitofautisha na wachezaji wengine.
Alikuwepo Michael Sarpong wakati Waziri Junior amesajiliwa.
Kwa bahati mbaya sana kwenye kikosi cha Young Africans cha kipindi kile, kwa nini nakwambia Yanga walikuwa sahihi? Yanga walikuwa na pressure ya kutafuta mchezaji ambaye ana uwezo wa kuwapa garantia ya kufunga. Ule msimu wakati unaisha, msimu uliokuja ilikuwaje? Young Africans wakawa na Fiston Mayele. Kwa hiyo pressure ile klabu ili drive kumwacha Waziri Junior kwa wakati ule, kwa sababu mahitaji ya klabu yalikuwa ni kutaka kupata matokeo na tuwe na mchezaji ambaye atatupa garantia ya kufunga. Huyo Michael Sarpong ambaye unamtaja naye maisha yake hayakudumu, akaachwa kwa sababu klabu wakati inatengenezwa upya walikuwa wanataka kuwa na wachezaji ambao wanawapa garantia matokeo.
Unajua kwa nini mimi nasema hawakufanya maamuzi sahihi? Hawakufanya maamuzi sahihi kwa sababu muda ambao Michael Sarpong alipewa kuaminiwa kuonesha alichonacho uwanjani, Waziri Junior hakupewa hata 15% ya kile ambacho Sarpong alikuwa anapewa.
Waziri kacheza msimu mzima Yanga.
Kacheza msimu, nazungumzia game time.
Sawa.
Issue sio kuwepo Yanga. Issue ni kupewa nafasi. Yaani ukiangalia ile Yanga Waziri Junior kaanza mechi ngapi kufanisha na Sarpong. Kuna nyakati mpaka mashabiki Sarpong akikosa goli wanahoji kwa nini Waziri Junior haaminiwi. Yaani hakukuwa ile confidence ya watu kusema we have Waziri. Na hata even Waziri mwenyewe ukikaa naye pembeni ukazungumza naye atakwambia kabisa kwamba hakupata nafasi ya kutosha ya kuaminiwa. Na hiyo ndio ilikuwa inaendelea kumua day by day. Kwa sababu unakosa confidence, huna chance, confidence inaendelea kushuka, siku zinaenda. Na ndio maana hata alipoondoka ilimchukua muda sana kurudi kwenye hii fomu ambayo tunamuona sasa.
Sasa Oscar, nikwambie kitu.
Ule msimu alikuwa na Yusuf Athmani.
Na Yusuf Athmani alikuwepo, yes.
Na nataka kuwakumbusha kitu kimoja. No, Yusuf Athmani hakuwepo.
Amekuja baadaye.
Kaja msimu uliokuja, msimu wa Mayele ndo amekuja Yusuf Athmani Africans. Ule msimu aliongezeka Yacouba Songne kwenye kikosi cha Yanga. Ule msimu alikuja Fiston Abdulrazak. Hawa wachezaji wote nakwambia kwa profiles zao Waziri alikuwa hawezi kufika. Kwa mfano Sarpong anakuja Tanzania, alikuwa amewania kiatu cha mfungaji bora nchini Rwanda. Kulikuwa hakuna namna ambavyo Waziri Junior angepewa kipaumbele kwenye kikosi. Alafu mimi naamini Waziri kuachwa na Yanga wakati ule kumemfanya kawa Waziri huyu. Kwa sababu sikiliza Oscar kaondoka Waziri Junior Shentembo ule msimu si amepishana na Fiston Mayele.
Chisano
Do you think ujua Fiston Mayele Waziri Junior Shentembo angepata huo muda wa kucheza na ameongezwa Yusuf Athumani kwenye kikosi kaja na Clement Mzize?
Hiki anachokifanya Waziri KMC sio kitu kipya. Amekifanya akiwa Mbao, amekifanya akiwa Toto Africans, amefanya akiwa Azam. Yaani sio issue mpya.
Sio kwamba ndo kaanza.
Yaani kama vile akiwa timu ndogo ana shine, anafanya vizuri.
Shida yangu ni kwamba
Akienda kwenye timu kubwa changamoto ndio inatokea hapo.
Sio kwamba mchezaji ana pressure mwenyewe.
Kwani naomba nataka nimwambie Waziri Junior alikuwa na namba nzuri akiwa na Mbao. Tunakubaliana?
Ndio.
Wakati analetwa hapa Sarpong alikuwa na namba nzuri zaidi kuliko Waziri Junior. Guys, kucheza Yanga na Simba sio sawa na kuzichezea hizi club zingine. Unaweza ukacheza APR, unaweza ukacheza Rayon Sports ya Rwanda, unaweza ukacheza Mbao, unaweza ukacheza KMC ukaperform. Unapopelekwa tu kwenye hizi timu mbili, mambo huwa yanabadilika. Na hata hiyo sio kwa Waziri tu. Nitakupa mfano wa mchezaji mzao ambaye alikuwa kwenye mwendelezo mzuri. Alipoenda pale tu, maisha yake yakawa magumu, akatolewa kwa mkopo, hayuko tena. Chazi Lanfia. Anakwenda Simba, alikuwa miongoni mwa wachezaji wazao ambao kwenye eneo la ushambuliaji wote tulikuwa tunaamini anaweza akawa promising player baadaye. Kaenda pale ikashindwa kutoboa, pressure ya timu kwa wakati ule, wachezaji walioletwa majina makubwa, nafasi ya kupewa ya kucheza ikawa ndogo. Leo hii mimi na wewe tutakubaliana, wachezaji wazao wakicheza Yanga na Simba, ili upewe muda mwingi wa kutosha ucheze, lazima uwe umeonyesha kitu extra. Hata huyo Clement Mzize, fikiria yuko Fiston Mayele, unapewa nafasi wewe ucheze. Ni kwenye mechi ambazo mwalimu anajaribu kumpa huyu mchezaji nafasi na akipewa anaonyesha uwezo.
I believe kama Waziri angecheza wakati wa Nabi, I believe angepata nafasi.
Mimi naamini Waziri Junior Shentembo huyu nimempata kwa sababu ameondoka Yanga. Angeendelea kubaki pale. Alafu pia yani hizi club lazima tukubali, Yanga na Simba Sio klabu ambazo huwa zinawavumilia wachezaji kwa kiwango hicho, kwa sababu hata huyo Habib Hafiz Kunkuni hajavumiliwa kwa kiwango hicho.
We.
Ndio maana nakwambia, yani watu sio wanataka matokeo.
Kunkuni hajui hata goli iko wapi.
No, mchezaji yule ukipewa profile yake Oscar, haikuwa inamsema ni mchezaji ambaye angekuja angeshindwa kuperform.
Hivi nani alimsajili yule?
Wakati mwingine maana nasema kucheza kwenye hizi klabu kuna mambo mengi. Wachezaji kuweza
Ligi itakuwa Ghana bwana.
Au kuna misumari.
Eti mfungaji bora Ghana.
Sasa Oscar, ndio nataka nimwambie Oscar, sisi Ghana kwani wale Medeama wanatoka wapi?
Ghana iko kwenye ranki iko vizuri.
Yaani nchi za Afrika Magharibi huko waga hazina ligi za maana.
Magharibi.
Kwa miaka hii ya karibuni, si ligi ya Nigeria, si ligi ya Ivory Coast.
No, ligi wanazo. Lazima tukubali Oscar,
Na hata ukisajili kwao wachezaji wao wengi wanaocheza Afrika ni wa kawaida.
mchezaji akitoka kwenye hizi klabu zingine kwenda, na sio tu Yanga na Simba, wachezaji huwa wanaweza wakafanya vizuri kweli, anaenda kwenye timu nyingine ana perform kwenye kiwango cha chini, na watu mnajiuliza huyu imekuwaje wakati alikuwa na kiwango kizuri. Mifano mbona iko mingi, mchezaji anasajiliwa anaonekana anaenda kuwa mchezaji mzuri, alafu baadaye anaonekana wa kawaida. Awesu Awesu mfano mwingine, katoka Kagera kasajiliwa Azam FC, kacheza Azam FC kaonekanaje? Sikaonekana kiwango chake hajaperform kwa level kubwa, wamemwacha kaenda KMC. Sasa hivi tunamzungumza tena Awesu Awesu kama miongoni mwa wachezaji ambao wanacheza vizuri kwenye ligi yetu, ni kwa sababu alipoachwa akaamua kufanya kitu cha ziada kuprove kwamba ile ilikuwa ni upepo mbaya, lakini my class ni hapa, hili ndio daraja langu mimi la ubora.
Chisano, nataka nikuongezee kitu hapo. Unajua umezungumza vizuri sana hapo. Kama unakumbuka vizuri hata Waziri Junior ameshakwenda Azam. Alitoka Toto Africa akaenda Azam. Azam hakuperform kama unakumbuka.
So, see?
Yeah. Na nafasi alikuwa anapata, lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda ulikuwa unaona anapoteza umakini. Na ulianza kutokana na nini? Alianza kupata majeraha mengi sana kipindi kile kiwa Azam FC. Ameondoka Azam akaenda Mbao akajipata. Kwa hiyo inawezekana labda daraja lake pia ni kucheza hizi timu za kawaida.
Na lazima watu waelewe tu, yani kwenye mpira wa miguu huwa inatokea unacheza vizuri, lakini unapohama klabu moja kwenda klabu nyingine unaweza ukafika kule usiperform tena kwenye kiwango kile kikubwa, alafu ukaondoka ukaenda kwenye klabu nyingine ya kawaida ukarudi tena kwenye fomu yako na watu wakashangaa. Na ndio maana leo hii ukizungumza Mwayombo umenikumbusha, nakumbuka wakati KDB wakati ameenda Chelsea, watu hawakuelewa, yani kaenda Wolfsburg kajitafuta, karudi Manchester City, yuko pale.
Mo Salah.
Kwa hiyo hata yes, kwa hiyo hata Waziri Junior mimi naamini kuondoka kwake Yanga kumemfanya akaenda kujijenga zaidi, na sasa hivi ukimwangalia Waziri unamuona hata namna ambavyo anacheza, ni mchezaji ambaye ameshapata hiyo experience ya kutosha.
Dunia inamuimba saizi.
Mimi miongoni mwa vitu ambavyo nakubali kwa Waziri Junior Shentembo ni yeye kuondoka kwenye klabu kubwa, alafu amekuja kuwa na namba nzuri zaidi kuliko zile ambazo alikuwa nazo wakati ule wakati anacheza Young Africans. Kwa hiyo mimi naamini kwenye kiwango cha Waziri Junior Shentembo kina uwezo wa kuwa na maboresho, isipokuwa tu watu lazima tuamini kuna nyakati mchezaji anaweza akapitia wakati mgumu, lakini baadaye akitengenezwa akakaa vizuri akakutana na mwalimu ambaye anaweza akaangalia maeneo gani anatakiwa kuboresha yule mchezaji, ana uwezo wa kurudi kwenye kiwango kizuri.
Na kitu kingine Chisano, kama umemwangalia Waziri Junior huyu ambaye anacheza katika klabu ya KMC ni tofauti na yule ambaye tulikuwa tunamuona Azam ama Yanga kipindi kile. Nafikiri Abdulhamid Mwalin kwa sababu ana uwezo mkubwa sana wa kuwatengeneza vijana ama kuwafundisha wachezaji, kuna kitu kipya amemsaidia. Nimekuwa nikimwangalia hivi sasa, yani wakati KMC wanatengeneza mashambulizi, muangalie mikimbio yake. Yani kuna kitu ambacho amekipunguza hapo awali alikuwa nacho. Kwanza mwanzo alikuwa anapenda kukaa na mpira mguuni. Yani kuna muda alikuwa anataka kufanya vitu ambavyo anatakiwa kufanya kiungo mshambuliaji Awesu Awesu. Lakini hivi sasa angalia kama bao moja ambalo lilitengenezwa juzi, ilikuwa kutoka upande wa kushoto, alipasiwa ile pasi na Rashid Chambo. Alianzisha shambulizi yeye, akagusa mara ya kwanza, akamwachia Keniali, akakimbia kwenye njia, akapewa tena yeye, akamwona Rashid Chambo anapita upande wa kushoto, akaweka ule mpira upande wa kushoto, halafu akawa anawadanganya mabeki. Kama yani kama anakatiza anataka kwenda winga wa kulia hivi. Chambo wakati anaenda kumaliza uwanja anapiga cross kwa kasi sana, akaja akakaa kwenye njia akaweka mpira nyavuni. Na kama itoshi, mwanzo alikuwa anababatiza sana, lakini ukamwona kabisa, akamuona huyu golikipa anakuja, golikipa wa Tabora United John Nobo, akamhamisha. Yani wewe si unakuja upande huu unataka kwenda hivi upande wa kushoto, mimi nakuwekea kulia. Kwa hiyo kuna sanaa bora ni ambayo ameiongeza hivi sasa.
Na hapo umenikumbusha kitu bwana. Nataka nimwambie Oscar Nixon Nkembo.
Huyu Clement Mzize huyu naye anaweza akaja na hoja akakwambia hivi, unaponiona hichi ninachokupa Yanga, hichi ni kidogo kwa sababu hata mimi sipati muda wa kutosha wa kucheza.
Kinda huyu.
Clement Mzize sio regular starter Young Africans. Naye jiulize, huyu mchezaji akitoka akaenda kupata timu ambayo ana uwezo akapata muda mwingi wa kucheza itakuwaje? Kama timu ambayo anaitumikia tu sasa hivi hapewi muda mwingi wa kucheza, lakini akipewa nafasi anakuwa na impact kwenye timu.
Anaua. Wewe unaonaje anastahili kupewa nafasi mbele ya Gede?
Clement Mzize sasa shida hayuko Gede peke yake, kuna na Kennedy Musonda.
Kwenye eneo la mshambuliaji wa kati.
Labda uniambie kwenye vipaumbele vya mwalimu amweke kama mchezaji wa chaguo la pili. Yaani kwa mfano akiwa amesema leo anacheza Musonda, basi option yake ya kwanza kwenye benchi iwe ni Clement Mzize.
Naomba swali kwenu, ni nini kifanyike ili kupata mastraika wazuri? Kwa sababu hii nchi bwana ina shida tena
Huo ni
Nakumbuka mimi.
kubwa.
ugonjwa wa dunia, sio nchi.
Lakini tuzungumzie kwenye nchi letu.
Tuzungumzie kwenye taifa letu. Ukisema dunia nzima wako mataifa ya wenzetu wana washambuliaji wazuri, isipokuwa tu goli alifungwi, lakini mchezaji ni mzuri.
Ni mzuri. Tuzungumzie kwenye nchi yetu.
Sisi shida yetu Oscar, tukubali bwana, hatujawaandaa hawa wachezaji.
Mi ushauri wangu tuendelee kuwekeza kwenye kusajili.
Tuwachukue hawa wachezaji.
Kwa faida ya timu ya taifa, tuendelee kufanya usajili.
No, kwa sababu nakumbuka mimi kuna msimu tulikuwa tunawania kufuzu kwenda kwenye michuano ya Kombe la Mataifa Afrika kwa wachezaji wa ndani CHAN.
Ndio.
John Raphael Bocco alikuwa kwenye majeraha. Tanzania tulistruggle kupata mshambuliaji ambaye ana uwezo wa kutupa alichokuwa anatupa John Bocco. Leo hii tunazungumza tufanye nini tuwe na backup ya eneo la ushambuliaji. Kiuhalisia sio kwenye ushambuliaji tu na maeneo mengine. Wachezaji waandaliwe. Hata huyu Waziri Junior ambaye tunamzungumza sasa hivi, kuna makosa pengine anayafanya kwa sababu tu kuna baadhi ya misingi aliikosa huko mwanzo. Hata huo mwendelezo mzuri ambao anaukosa ni pengine umechangiwa na kukosa baadhi ya maandalizi ya awali kabisa kwenye kukua kisoka. Huyu Clement Mzize ambaye nimemtolea mfano hapa, huyu naye kuna makosa ambayo huwa anayafanya uwanjani ambayo tu unayaona inatokana na yeye kukosa misingi mizuri ya kukuzwa kimpira wa miguu. Kwa hiyo mimi kwa nafasi yangu napenda kushauri kwamba tunatakiwa tuwe na maandalizi ya hawa wachezaji. Yaani isitokee tu
Na mkiwaandaa msiwatelekeze mkaenda kusajili.
sasa ukitaka kumwandaa mchezaji na akupe matokeo chanya,
Maana Jobu mmemwandaa afu sasa hivi kwenye timu ya taifa hayumo.
maana yake ni kwamba unatakiwa kuwa na mchezaji ambaye kama umeamua kumgroom kutoka chini, umtengenezee mazingira yafuatayo. Kwa mfano, acheze timu ya taifa chini ya umri wa miaka 15.
Ndio.
Acheze, lazima aqualify pia kucheza timu ya chini ya umri wa miaka 17. Aweze tena kupenya achezee timu yako ya chini ya umri wa miaka 23. Huyu mchezaji akipita kwenye hizo ngazi zote ana garantia kufanya vizuri akiitwa kwenye timu ya taifa ya wakubwa, senior team.
Unajua ugonjwa wetu sisi Chisano sio wavumilivu, kwa sababu mara nyingi ukiangalia kwenye zile kwenye wale watu ambao wanakuwa groomed kuingia kwa mfano kwenye under 15, wanaweza wakaingia wachezaji labda 200, lakini ambao wana graduate na kufuzu kwenda under 17 kuna muda wanakuwa wachache, sio wengi, au wanaokuja kufuzu mpaka kuingia senior team unaweza kukuta katika kundi la watu 200 wakaingia watatu.
Kwa wanaoshindwa Hapo swali langu ni lipi?
Kwa hiyo lazima tuwe wavumilivu.
Wanaoshindwa kuvumilia ni nani? Wachezaji wenyewe, kwa sababu pia kusubiri hicho kipindi kirefu, au ni viongozi?
Ni sisi ambao tunataka hizi mechi mbili ya Azerbaijan.
Lakini Oscar, mimi nafikiri
Sasa
Tunakosa uvumilivu kwa sababu
unasikia Oscar, katika sehemu ambayo mimi naamini bado tumestack ni kwenye kuandaa. Chisano amezungumza vizuri sana hapo. Unapoiangalia Al Ahly leo hii, Shobel anapata nafasi ya kwanza kwenye kikosi cha kwanza cha Al Ahly, timu ambayo inawania ubingwa wa CAF Champions League, akitengenezwa kutoka timu ya vijana. Kuna Mohamed Hani pale ametoka timu ya vijana. Falsafa ya timu kwanza lazima tuelewe. Chisano amezungumza vizuri sana hapo kwamba kuna wengine wanaanza miaka 15 timu ya taifa yupo, 17 yupo, 20 yupo, 23 yupo. Sasa huwezi kufunga funga tu haya magoli. Watu kama kina Waziri Junior, hebu ashumu angepita sehemu ambayo wangeanza kumtengeneza tangu ana miaka 10. Leo hii angekuwaje? Si angekuwa zaidi ya hawa wachezaji ambao wanakuja na kigeni hapa tunawaimba, na pengine asingekuwa Tanzania. Mtu kama Mbwana Samatta, bahati kubwa ambayo aliipata, alikutana na watu kama kina Jamali Kisongo, watu wanaopenda mpira, akiwa bado kijana mdogo sana, yani mtu mmoja akaanza kufundishwa muda huo, lakini akaweka jitihada na yeye. Leo hii yuko wapi? Amefika mbali kwenye soka. Kwa hiyo sisi wachezaji wengi ambao wanafanikiwa katika mpira wetu wanajitihada wenyewe, lakini kwenye makuzi kwanza huku, sehemu ya kuandaa kwenye msingi Bado hatupo vizuri.
Lazima pia tukubaliane kwamba maisha yetu tulio wengi sio ya klasi ya juu. Ni maisha ya chini ambayo unapoenda ukitaka kwenda uwanjani mzee anakuambia nikikukuta nitakupiga fimbo. Ukivunjika sina hela ya kutibu. Chakula chenyewe ni changamoto hapa ndani. Kwa hiyo kwenye mazingira hayo mzazi kuamini kwamba huyu mchezaji anapaswa akiwa shule aweke labda asilimia 50 kwa 50, 50 darasani, 50 akuzwe kwenye mchezo wa soka.
Na ushahidi unachokisema, kwa sababu kuna mchezaji mmoja yupo Morogoro aliwahi kuniambia, sasa hivi anauza nguo na vyombo vya mtumba vile.
Bado
Aliwahi kuniambia aliwahi kutumia 90% ya maisha yake kwenye mpira kipindi anasoma, na alikuwa anacheza hizi sijui UMITASHUMTA, UMISETA, akafika kabisa ngazi hadi ya taifa. Lakini mpira ukaja kumtendea vitu ambavyo ndio hivyo vya kama unavyosema vya kama kubalance. Akaachwa kwa sababu hivyo, yani kuna kitu ambacho akitoa akawa hana kwa sababu familia ilishamtenga. Kwa hiyo akarudi nyuma sasa kuja kukumbuka kwamba aliacha shule, aliacha kila kitu kwa ajili ya ni too late, ana umri mkubwa.
Too late.
Kwa sasa hivi hata akisikia mpira unatazama pale, yeye huwa aendaje.
Mimi naweza nikakwambia hivi,
Anauchukia mpira.
Anauchukia mpira tena.
licha ya story ulizosikia za Chisano anacheza mpira, lakini mimi wako watu ambao nimewahi kucheza nao niliamini wana uwezo kuliko mimi. Lakini kwa bahati mbaya sana wamepotea. Yaani hata huku kwenye ramani ya soka sikuwahi kukutana nao.
Hawapo.
Yes, na
Hata kwenye hizi mechi zenu za maveterani huwaoni.
siwaoni. Na wengine ukishangaa akikuona unacheza anashangaa mpaka leo wewe bado Chisano unacheza, lakini kiuhalisia yule mchezaji tulimpoteza kwa sababu hakupitishwa kwenye sehemu sahihi za kukua. Yaani kuna wachezaji, yani Oscar nakwambia kuna wachezaji nimecheza nao ukimuona, yani wewe mwenyewe ukipewa mpira hutaki, unatamani tu umpe yeye kwa sababu ana uwezo mkubwa.
Na mazingira hayakuwa rafiki yeye kupita humo.
Lakini sikuwahi kuwaona kwenye ngazi kubwa. Ni kwa sababu lazima tukubali hawa wachezaji, na hii ianzie kwenye ngazi ya wazazi, na nitagusia na mashuleni. Kwa wazazi wanatakiwa kufahamu mpira wa miguu ni karia kama ilivyo karia nyingine. Yaani kama ilivyo daktari, alivyo mhandisi, alivyo mtangazaji, na mpira wa miguu the same, ni karia kama karia zingine.
Lakini utofauti ni kwamba mpira sio taaluma.
Sawa. Haya.
Kwetu sisi hatujaamua kufanya hivyo. Kwa wenzetu wana graduate kina Greenwood, mpira ikiwa ni kama sehemu ya taaluma.
Sawa.
Na ndio maana haishangazi kumuona mchezaji anacheza lakini bado pia unaambiwa anafanya kozi za ukocha.
Sawa, haya ndio yaliyojiri kwenye upande wa mahojiano maalum na Waziri Junior Shentembo, ambapo amezungumza vingi na jana hapa ndani wamekazana kweli. Sisi hapa
Striker la kutumainiwa kama wewe, au sio?
striker mwenzangu. Sawa,
Wewe ulipitia kwenye nani walikugroom vizuri?
Striker la boli.
mimi niliona tu nikasome, lakini nilikuwa vizuri.
Wewe kwenye wanavyokupata wewe striker walikugroom wakakupitisha kwenye misingi ile, au na wewe ndo umejitafuta mwenyewe?
Kipaji.
Mimi kipaji tu mjue.
Ball talent.
Sawa, tuende tukamsikilize kwa upande wa Coastal Union.
Mechi nyingine hiyo sasa ya ligi kuu ya Tanzania bara ambazo zitapigwa leo, mechi ambayo Coastal Union watakuwa nyumbani pale uwanja Mkwakwani.
Yes.
Mechi itapigwa saa 2:15. Watakuwa wanawakaribisha Ihefu Mbogomaji. David Ouma yeye ni kocha mkuu wa Coastal, na hapa anatueleza namna ambavyo kikosi hicho kimejitayarisha kuelekea mechi ya hapo baadaye.
Juzi wamecheza na Yanga, tumeona jinsi ambavyo wanacheza, tumeona strength zao, na unajua katika second leg tunasema hakuna timu ndogo na hakuna timu kubwa. Kitu muhimu ni kila timu inacheza zile pointi tatu. So kwa wakati huu sisi tuko na ile kitu ambalo tunasema home advantage, na ni jambo ambalo nataka kuemphasize.